Kweli ndo haya, maisha kweli tunaishi, we maisha kweli ndo haya.
Mazito kwako wewe, mimi kwangu nayaona mepesi.
Ataka kimbia, kimbia, ataka ondoka, kimbia, nenda. Nini?
Kila nyumba sabufa, tunashindana kelele, tunacheza visinge ama piano na segela.
Ah, Johnson nakwambia hii hapa. Kwanza Johnson kaiwasha kaipitisha hivi. Mimi kainama.
Naungana hapo unaniangalia.
Dada vipi, umechanganyikiwa nini? Hebu niache.
Tunaungaga jero jero, virungu mpaka kero.
Dada, nakujua.
Ah, mimi na madili yako ambayo wewe hana faida. Siyataki. Shasahau.
Meja ngoja.
Hamna kitu.
Wewe ndo kichwa cha familia. Inabidi ujue kila kitu kinachomhusu mkeo na nyumbani kwako.
Kwa ninavyofahamu mimi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wake wakikutana, salamu kwanza, mengine yanafuata.
Kama unavyojua zwangwe, okay, ya mdomo siri ya moyo.
Yaani kweli wewe ni bure kabisa. Yaani kitu ambacho kipo kwenye kichwa changu, hata hiyo salamu unaizungumzia wewe haina maana.
Yaani sina maana tena kwako niweze kukaa labda na wewe mpenzi wangu tukae tuzungumze nini.
Ananisomesha, akimaliza ananioa.
Vipi nyinyi watoto nyinyi eh? Mbona kama hivyo?
Kula wote vipi mwanangu vipi?
Wewe leo mimi na mudi mbaya unajua.
Kwa hiyo unajua mimi nani wewe?
Hebu niachie kwanza.
Sema nini baba? Hayo
usitampiga kijiwe cha size yako.
Oya eh. Tulia.
Niachie kwanza. Niachie. Oya, vipi kwani shida nini wewe?
Kwani uchai nini?
Oya,
Vipi?
Oya, wewe tulia bana, mbona mnaniletea habari kama hizo hapo? Oya, yaani hata wewe mama mtu unaniletea hizo?
Hata mama mtu nini kwanza yeye sha juzu Joso nepoa mimi sijachekelea nini maisha ukoje? Mimi sasa sina mbili, mimi sina namba, mimi mzee wangu wewe maisha yake.
Haina mapenzi hapa.
Nimeenda mtaani hapo. Dada kansomea mdogo wangu vipi mbona kama hivyo nimesikia kodi zako umepigana kwa mtaani mimi nimeona dharau je maisha yetu yenyewe ile. Maisha yangu mwenyewe najua mimi sio mtoto ile. Mimi mboga saba maisha yake unisema nini ujue mimi sicheke. Oya dharau mbona kama hivyo mimi napata kodi zako kwa mtaani umeumia sijui umepigwa na kina nani kisa nini afu umenikimbia mimi nakutegemea sana maisha gani?
Hata kama hizi dharau bwana, hizi dharau mnaleta wewe.
Vipi? Dharau unazijua eh. Wewe ndio
Macho macho, sina nielewa.
Macho macho nini?
Macho macho, sina nielewa eh. Sisi sasa tunaambia chekeo.
Mwelekezo ujue mnanunua kesi mjue.
Nanunua kesi kuhusu nini umeenda?
Kama
pige mtama huyo.
Aita kuleta usela kwa mama.
Oya. Oya. Unazingua ujue wewe. Hii kesi ujue nainunua hii.
Sina ufagilia fagilia makaburi.
Au sio?
Watu kibao mpaka dakika kufagilia wewe nani?
Kwanza
Wewe nani babu wewe nani?
Wewe tulia wewe. Tulia hapo vua saa hiyo. Kwanza navaje mali kama hizi? Vua saa hiyo.
Wewe nini mpaka Wewe chini ya nini?
Tulia hapo wewe.
Waeta kutu.
Hii kesi ujue mnanunua.
Tulia
Hii kesi ujue mnainunua.
Tunaondoka nayo. Poa maisha
Hii kesi ujue ni 7. Ni 7. Oya, oya.
Wewe tuletee ukauzi, sio sasa tuna namba, sio chekeshi bwana.
Oya, hiyo kesi
nini mlamu?
Oya, na tambo jingine kashina tambo ngoja kashina mbao. Oya, leo tunakuokoa sasa.
Mtoto mtoto.
Karibu.
Odi. Wenyewe. Odi mondani. Wenyewe.
Tano la pamoja, tano la pamoja. Usishangae Uswahili, Uswahili ni wewe. Usitutole tongo, pita na zako. Kwenu sio kwetu, kwetu ndo kwetu.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Za saizi.
Salama.
Tamani. Wenyewe nimewakuta.
Ndo sisi. Ndo sisi hapa.
Oh. Sawa. Mimi nilikuwa nauliza chumba. Sijui nitapata hapa.
Unataka chumba shoga yangu?
Mm.
Chumba umepata, chumba kipo.
Sijajua sasa kama unataka chenye choo ndani, single au master au nyumba nzima kabisa unataka kupangisha.
Mimi nataka single tu. Master kwa hali hii hapana.
Umepata. Umepata shoga yangu au vipi?
Maana penyewe umetukuta tulikuwa tunajiandaa, kuna mteja kule Kisemvule Kitonga. Tulikuwa tunaenda kuongea naye, alikuwa anaenda kutupatia hela ili tuweze kumpangishia.
Kisemvule Kitonga?
Kitonga, Kitonga. Kitonga.
Ah. Sawa. Naweza kukiona iko chumba?
Shoga yangu unaweza kukiona lakini tupe kwanza advance.
Ewe dada, advance sijaona chumba.
Yaani hapa tulikuwa tumetoka funguo tumeacha kule. Kama vipi tupatie nauli? Nimpatie huyo hapa akachukue funguo chapu tu.
Nauli shilingi ngapi?
10,000 tu. Anaenda kuita boda pale dakika 2 asharudi.
Sawa, sio shida. 10,000 hapa.
Dakika 2.
Haya, poa. Ngoja mimi nipumzike hapa.
Mbona kama anachelewa? Hebu ngoja nimwangalie hapa mara moja nakuja.
Sawa, muangalie.
Oh. Hatari.
Hebu naomba kwanza hiyo hela nione.
Shoga yangu alinipa 5,000 tu. Ha. Yaani wewe nawe.
Wewe usinitanie. Hiyo hela nimepewa 5,000 5,000 hizi mbili kwa 10,000 naomba hela yangu.
Unapenda hela kama nini vile?
Kilaini hapa naenda kupata Serengeti ya baridi.
Muangalia gani huko? Mbona kimya? We dada. We dada. We dada. Mbona kimya? Au ndo nishapigwa tena? We dada. Mtume. Nishaliwa.
Achana na TikTok, Instagram, Facebook, sina chochote, mavi matupu, nyumbani kwetu ndo huku. Tunasagara sagara sagara sagara. Maisha kweli ndo haya, maisha kweli tunaishi, we maisha kweli ndo haya, si tunaishi kweli hatuigizi.
Bora hata nimekuona. Maana nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana. Hivi Mego, una matatizo gani wewe? Eh? Mbona unashindwa kusimama kama mwanaume? Mbona wanaume wenzako hatuko hivyo mzee? Kwa nini mnapenda mambo kwenye familia yako kuingiza hadi kwenye familia yangu mzee? Eh? Una shida gani wewe?
Bro, nakuheshimu sana. Chunga kauli yako. Kwa ninavyofahamu mimi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wake wakikutana, salamu kwanza, mengine yanafuata.
Ha! Yaani kweli wewe ni bure kabisa. Yaani kitu ambacho kipo kwenye kichwa changu, hata hiyo salamu unaizungumzia wewe haina maana. Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kwenye familia yako, afu anaingia kwenye familia yangu mzee. Eh? Hivi unafahamu kwamba
Wanaruka mpaka vijoti mchana she usiku mwizi.
Maisha kweli ndo haya, maisha kweli tunaishi, we maisha kweli ndo haya, si tunaishi kweli hatuigizi. Mitoto stendi ya jela mtani kwetu, mitoto ya kuokotwa mtani kwetu, mitoto ya maisha ndege mtani kwetu, mpaka mitoto ya makavu live, hadi mitoto ya mudi mbavu.
Lim. Lim. Umechukua simu yangu?
Njoo. Njoo kaa hapa.
Kwa nakuuliza tumechukua simu yangu.
Sasa mbona haraka njoo, amka.
Makamba. Sogea. Mama. Kuna kitu nataka ni share na wewe, nataka nikuulize. Hivi unajua kama nakupenda sana?
Hilo linajulikana.
Kwani kaka uone?
Dadangu, uko salama lakini? Samahani sana.
Samahani wakati mimi nishaumia. Hivi kaka wewe uone?
Dadangu, narudia tena kusema samahani, nimevuka sana, akili yangu haiko sawa. Nisamee bure. Ila uko sawa?
Nipo sawa.
Nashukuru sana kama uko sawa. Naomba nikuulize dadangu.
Niulize.
Hivi umeona mwanamke amepita amekimbia hapa?
Nimeona.
Wameelekea wapi?
Wameelekea hivi.
Huku eh?
Tukikosa cha mchele mwendo wa dona tembele, kila nyumba sabufa, tunashindana kelele, tunacheza visingeli ama piano na segele, tunataka namba moja golikipa pita mbele. Ngoja kwanza nkuulize, hatujua na tusikie, sisi ndo watoto wa Uswazi, hatujui kwandafia geto wamejaa majamvia, tushazizoea ghasia, maisha kweli tunaishi vismati kwetu ndo bia, tunaungaga jero jero virungu mpaka kero, sipo tukuta mtani basi ujue tupo selo, uko mmoja na kapaso.
Iti! Waiti! Iti! Kenda wapi? Iti! Mia tena kurudia tena. Hey. Ule mtu yule. Kumbe ulikopo haupo.
Yaani kuna watu Kiswahili hata hawaelewi. Hivi wewe nilikufukuza wewe? Eh? Wewe usinichanganye, ushaelewa eh? Wewe nimekwambia hapa kwangu usije utaniletea mabalaa. Na kakaangu anakataza kabisa kuwa na mazoea na watu ambao wanajihusisha na mikopo. Mimi anakuja kuniua. Ushaelewa? Naomba uondoke hapa kwangu. Sitaki masala kabisa.
Tatizo lako Ipti, una haraka. Bado uniulize unakuja hapa unanifokea.
Hivi mimi nakuuliza nini kwa mfano unavyoona? Wakati mambo yako ndio yale yale kama juzi na jana unajipya wewe.
Sasa basi, si nikwambia shemeji yako anarudi kesho kutwa?
Ndio.
Karudi leo.
Karudi. Kwa hiyo imekuwaje?
Kwa hiyo lingine ili hapa ili. Hakuna mtu alioniuzi kama Nana.
Kakuzi nini?
Narudia tena na tena na tena. Hivi unajua kama kweli nakupenda?
Sasa hilo swali ujibu.
Okay. Sawa, hamna shida. Na kuna jambo lingine nilikuwa nataka nikuulize. Hivi kwa nini kila unapokuwa na mimi simu yako unaweka kindege?
Siku hizi umekuwa Mswahili wewe. Simu ikipigwa nikipokea shida. Nikikata mtihani. Nikiweka kindege matatizo. Hivi unatakaje wewe?
Mama, eti mimi nimekuwa Mswahili. Hivi mama, yaani sijui hata niseme nini. Kwa nini umebadilika lakini? Mbona wewe sio mama wangu ambaye mimi nilikuwa nimekuzoea?
Siku hizi sijui una tabia za ovyo. Yaani umekuwa kama mtu wa mbwinde mbwinde mashambani huko. Alafu hauendani kabisa na hizo tabia ujue.
Yaani mama, mimi tena nimekuwa mtu wa mbwinde, yaani nimekuwa
Wasikiza. Nipatie simu yangu basi nitoe hicho kindege. Kuna watu ambao wa kazini natakiwa niwasiliane nao saa hizi.
mama siku hizi yani.
Nipatie simu yangu bwana, nichelewesha wewe vipi?
Eh?
Nikasahau simu yangu.
Hata kitendo cha kuchukua simu ndio uchanganyiko kama hivi. Kusahau simu yako kwake ndio uchanganyiko kama hivi. Sasa wewe ndio ukachukue, eh?
Yaani ipti wewe unachukulia poa kabisa. Bado uniulize unaanza kuninani, uniuliza nani? Yaani mpaka nashindwa kuongea ujue.
Nini?
Nilivyosahau kaja shemeji yake kampa. Fanya kama unaniona.
Jamani.
Lina akili lile.
Hivi kumbe kachanganyikiwa yule naye.
Na anajua kila kitu kuhusu mimi. Kilichomfanya paka ampe shemeji yake sijui kitu gani. Mimi hata sielewi. Sasa basi narudi kule ndo alivyoniambia vile nikimbie narudi nyumbani. Nikakutana naye njiani. Yeye hajaniona.
Toba.
Nimetoka mbio ndo paka hapa kwako. Unavyoniona. Fanya kama unaona.
Nisikize kwa umakini shoga yangu. Hapa nimeacha ndoo yangu huko kisimani. Si unaelewa? Kwa nini mama nikachukua ndoo yangu kabla hajachukua na watu wengine? Unajua nitaua hapo kwa wana ukosefu wa ndoo. Mimi nikachukua ndoo yangu ndio ninakuja hapa tuongee, maana tulipofikia hapa ndugu yangu sipo. Naomba kwanza niende. Nisubiri.
Kwanza subiri kwanza tuongee.
Nisubiri hapo.
Nani iti. Ah. Mimi sijui kama nitarudia tena. Mimi jamani, yule mume wangu mimi jamani. Yule ninavyomjua mimi. Ah, nimeisha.
So mchongo. Ah, nimekimbia kuna mafuta ya matuta.
Hoi yani hapa.
Vipi ndio mashindano?
Ah. Nimwangalie ufala.
Nyambu.
Ah. Nyambu nyambu fezea. Sasa ishi nakiweka hapa kumkomoa.
Wewe umekula nini mshikaji wangu?
Ule nyosha
Sio mbona mpiga pale?
Ah, mimi ndio nimekula matambo haya hapa.
Hii baridi wala ila penye tuna msiki wetu kule juu.
Mwa shebele.
Hapo bana.
Tochi lenyewe na buku tu.
Sasa ndo nini hapo wenyewe kachukue
Ah, hapo eti
Mbona nyambu?
kukanusu, kachukue kukanusu maisha ya kiuni.
Mimi nimechukua kwa kofia tu.
yenyewe kofia tunaishi nayo hiyo.
Yenyewe tunaishi nao baridi tu. Masikombizo tunavaa chochote. Baridi ubabe. Simenipendeza lakini.
Hapo yenyewe imekutoa mshikaji wangu hapo.
Hii baridi.
Dadi 7 nimemgeuka hadi ba mtu.
Utaala maisha ya kiuni mwenyewe unaelewa. Anageuka tu spoa. Maisha ya kiuni kutokana vipi kaenda longi kiuni kwa sisi tunanyoosha. Yaani akipima sisi tunamjazia. Kama unavyojua zwa ngwe. Loki ya mdomo siri ya moyo. Tu story ile ndio hii tunaongea. Kwa kama vile pale tunachekesha mazingira yote kiswaswadi hicho kuna mbala. Mimi naingia kwa mseti wangu kule juu. Kama kawaida umesikia cha usela.
Baridi utawala mbona
Bai oda hapo wenyewe.
Ikijengi sasa chenyewe kibebe ondoka nacho.
Angalia sasa wenyewe nini mboli na nini maisha ya kiuni tulegeze legeze hapo wenyewe tuelewe.
Litupe huko.
Shughuli pigili angalia.
Wewe litupilie huko mapolini atajua mwenyewe yani.
Leo wenyewe uchawi. Leo wenyewe uchawi.
Ya shilingi ngapi?
Wenyewe mlango hatuelewi wala nini, wewe chakula.
Angalia kwanza wewe unajua ya shilingi ngapi?
Subiria sasa, si ndio hivyo.
Tukikosa cha mchele kila nyumba sabufa tunashindana kelele.
Shemeji huyo, shem darling. Za siku, mimi najua umesafiri.
Safi, nipo, sisafiri.
Kweli milima ikutana binadamu tunakutana jamani. Kwanza shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi. Ulikuwa unatoka